Bwana Yesu asifiwe. Utamlaumu mtu, kumbe wewe mwenyewe. Acha mambo ya Kiswahili. Ulikuwa tu unaenda hivi, umekutana tu na mtu. Kwani wewe ulikuwa unaenda wapi? Ah, mimi nilikuwa naenda huku. Na mimi huku wenyewe siendi. Basi twende huku, basi twende huku. Yaani Tanzania kuna mambo ya ajabu. Mnaenda tu mnakula. Kwani wewe saizi ulikuwa unaenda wapi? Ah, mimi nilikuwa naelekea hivi. Ah, sasa bwana huko tusiende, hebu twende zetu. Basi yeye twende zetu huku. Hauna mipango, wewe hujui unataka kwenda wapi kwa siku hiyo. Na hivi siku hizi na simu mama fulani, ehe. Vipi? Ah, yani mwenzako nina ubuyu. Ah, he, ngoja nije. Ah, sasa usije, tukutane kwa mama fulani. Yaani nyinyi mlikuwa hamna kazi ya kufanya, mnasubiri mtu mmoja aje alete ubuyu ndio mkakutane. Yaani unashindwa kuelewa watu wakoje. Na hiyo iko hadi maofisini tu. Mtu anafika ofisini anamkuta mwenzie, bwana vipi safi eh? Vipi unaenda wapi? Ah, naenda pale. Watu wamekaa foleni pale. Unaenda wapi? Naenda. Basi ngoja twende basi nitarudi. Jamani naenda mara moja, narudi. Wao wameondoka, wameacha wateja pale. Sasa mambo ya hivi Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka asubuhi andika vile vidayari. Unajua siku hizi kuna simu eh? Kwenye simu kuna kisehemu kinaitwa notebook, si ndio eh? Andika kwenye notebook, jambo la kwanza nitalofanya leo. Nikitoka hapa nitampeleka mtoto shule. Nikitoka hapa nitaenda kazini, nitafanya kazi hii. Nikitoka hapa nitapitia dukani. Nikitoka hapa nitafanya hivi. Ukikutana na mtu hapa katikati anakuambia tu, bwana vipi unaenda hapa? Mbea, ah bwana wewe nina issue moja hivi naenda hivi. Haya bwana. Au twende, ah bwana hapana tutaonana. Kwa sababu wewe tayari kuna mambo yako kwenye nini? Kwenye shadow. Sasa yeye hana, anakubebeleza kiupepo wa kisulisuli kimbunga, mnaenda kuteta mtu. Mkimteta mtu tena kanisani hapa, umeshapata na mapepo unarudi hapa.